Habari zenu nyinyi. Anyway, what's up everybody? My name is Bo Nimwas.
And I'm Maya,
And we are
the Mwangi's family.
Mwangi's family. And I know tushafanya introduction, mnashangaa mbona wamevaa the same same clothes. Ni tulikuwa first of all tuanze na introduction, then yes, the first question yenye nilipata sana sana watu walikuwa wanauliza how did we meet? And watu walikuwa wanashangaa sana sana kama ni mimi na wewe tuna date ama ni wewe na Zing mna date.
By the way, hii kitu imechanganya watu.
Mhm.
Wako oh, mara Zing, oh, sijui Zing, Zing, Zing. Aki nimeimbiwa wimbo na Zing. Man, Zing ako na mtu wake.
So yeah, we need to clarify some things and we also need to tell you guys how we met. Yeah, and how the journey imekuwa. But before that, before tuingie on how we met, unaweza clarify about the Zing situation and the whole thing.
Uh-huh.
Kwa nini watu walikuwa wanaona maybe mna date na Zing ama?
Oh yeah. For Zing ilikuwa juu tulianzia na Woza wa Mine, Woza Mamas wenye wameona hiyo TikTok. Hizo vitu zenye tulikuwa tunafanya like wana understand Woza wa Mine, Woza Mamas. So watu wengi walikuwa wanaona like tuna date na Zing, but honestly ilikuwa content. Na tunashukuru sana by the way, most of them watu wengi wananijua kwa like Woza wa Mine, wewe ndio ni yule Woza wa Mine. Nashukuru sana. Aha, yeah, for me and Zing hatukuwa tuna date honestly, but I met someone.
So basically me what I can say ni ati hiyo nini ya Woza Mine mlikuwa mnaifanya so real to a point that watu walikuwa wanaona ni kama mna date. Walai
Uongo, haikuwa inakaa real.
ilikuwa inakaa real. You know, if hamngepiga vizuri sikudanganyi haingefika that point, you get. And then now
Someone is jealous.
ningekuonyesha kidole fulani. Lakini no, walikuwa wanaifanya so real inakaa ni kama bedhe hao watu wana date. And then I think ilikuwa your first viral video.
Mm.
Ah, your first viral video ilikuwa yenye tulifanya na wewe. Tulikuwa na gombana and then now mkafanya Woza wa Mine.
Enye naweza kucorrect. My first viral video ni yenye nilikuwa nakwambia, aki umeamua sasa kuniacha.
Si ndio hiyo sasa?
I thought ni ile yenye umenipea mimba.
Mhm.
Oh.
So hiyo ikakuwa viral but watu hawakunotice sana sana hapo.
Mm.
Then Woza wa Mine, and then unajua Woza wa Mine ilikuwa tofauti na hizi zingine.
Yeah.
Because you know this ka beautiful girl kanaongea sheng ni ka bad girl ni nini.
The shame. Mm.
Yeah, I think that's why watu wakaanza kuna, and then mkafanya mingi mkafanya mingi, and then no, kila mtu akajua na hii imeenda hii.
Hii ni mali ya Zing.
Yes. Now the big question, how did we meet?
Yeah. Alinikatia kwa stage. Nilikuwa naenda shughuli zangu. I was with my friend, man. Babe, ongea ukweli, acha kusipu maji.
Acha niweke chini.
Acha kusipu maji. Unajua kitu inanibamba ni anakunywa kunywa tu maji akisikia ukweli. Ulinikatia nikiwa kwa stage.
Mhm.
Nikiwa na best yangu in the name of utakuja shoot. Sema uliona brown skin ukakosa kujituliza.
Umemaliza niamke. I need to talk.
Uliona brown skin ukasema, "Eh, hii rangi.
Hii rangi ya thao hii siwezi achana na hii.
Hii siwezi achana nayo."
I need to talk.
Aha, okay.
Can I?
You can.
May I? Now, mimi Justin the last guy mwenye usumbua sana and Mash. Tumetembea vizuri, tumetoka kwa keja. Ilikuwa tulikuwa tumehamia a new place. And now we need to like, tutembee tu pole pole. And wakurugenzi kama mnavyojua, mnahitaji kutembea at least 1 2 3 ndio muweze kukuwa familiar na the place. Now, the main aim ilikuwa as much as tunatembea, we need to find new characters because now kama mnajua vizuri tulikuwa another place, tulikuwa na kina Clara, tulikuwa na kina Daisy ni nini, and now hawako around, so we need to find another new kazi lazima iendelee. So tumetoka vizuri, we wanted to tulikuwa naingia super, I think tununue some few essentials, then on the way of course una meet watu wengi wenye wanakujua, wenye hawakujui ni nini, but tukiwa kwa barabara the other side, mi nacheki tu mbele naona kasichana fulani karembo pale kanatembea na beshte yake, and I'm like damn, huyu dem anaweza kuwa fiti kwa shoot. Normally this is what I do, nikiapproach mtu nikitaka nione una fit a certain role, Mi kuja na najiintroduce vizuri. Hey, ni aje? My name is Mwas. I do this and this and I think unaweza fit this and this. Kama kuna role inaweza kufit. And that is what I did. So I went ahead, mi nikajiintroduce, hi, my name is DP. Nafanyanga hivi na hivi and you're so beautiful and I think unaweza fit role fulani. So would you mind? Unasema unafanya nini nini? Okay, now can I get your number? And then nitakutumia link kama ni kitu unaweza penda, then you can join us. Wadau, niambieni tu mkiwa hapo tu vizuri, niambie hapo ni wapi nimeambia msichana mimi nimemkatia?
Ah ah. Nizongea.
Tulia, I am getting, I am talking.
Nizongea.
Hapo ni wapi nimeambia msichana unamkatia? Hapo umesikia ukiambia mtu nimekuona umefurahisha moyo wangu. Huu moyo wangu umefurahi kuona.
But
Nikaona wacha kuwa mchumba wangu.
Nezongea.
Unaweza?
Haya. Let me tell you guys, acha hadi niulize kuongea ukweli. Haya, mtu tumepatana na yeye. Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu with my friend, kuna vitu zenye nilikuwa naendea za shule. Haya, sasa mtu akuje tu all of a sudden, akusimamishe. Wenzake waende kwanza, abaki na wewe. Juu wewe ndo ameona, amepoint like specific person I want. Mbona kuangalia rafiki yangu? Mbona uliniangalia?
Cause rafiki yako hakuwa anafit hiyo role. Rafiki yako hakuwa anakaa kaa wewe.
Kukaa short kidogo. Hata nisikie kucheka. Role, okay. Kuna role, yes, inaweza role kwanza mtu anaonanga venye mtu venye ana play.
Anakaa first of all, no.
Ah ah, venye ana play role.
Wacha nikwambie, here's the game.
You can be beautiful but una talent.
Here's the game. Yeah, unaweza.
Mm.
That's when nilikwambia ukuje. Na unakumbuka the first time ulikuja, kwanza tulikufanya nini?
Aha.
Utry. Lazima kukuwe na trials.
Aha.
You get? Tuone kama una fit. Kama uwezi yenyewe tunakwambia yenyewe according to venye huwa tunafanya vitu yenyewe hapa na hapa imekushinda. But si kumaanisha not talented. You get? Unaweza kuwa unafanya kitu kingine ama tukutafute kitu kingine unaweza.
Mm.
Unajua tu huku huwa tunafanya different things. Huwa tunafanya lineups, huwa tunafanya calls, huwa tunafanya now the acting itself, you get?
Mm.
So unaweza huwezi kosa kufit kwa zote, you get?
Mm.
So according to me na according to chenye nilikuwa naandika hiyo time, ulikuwa una fit your role because nilikuwa nataka ka brown skin mwenye anakaa hivi hivi hivi, you get?
Mm. Mm.
And ukafit. Nikakuja vizuri nikajiintroduce and I took your number.
Ah. Aliniulizia namba, mbona basi si Justin alikuwa the last guy. Justin si ulikuwa?
Yeah, but walikuwa washaenda. Na venye umesema tu kwa hii video tu hapo before umesema nikasimama marafiki zangu wakaenda.
Alikuwa.
So you wanted me to call all the way, niwaite all the way from huko nimwambie siwezi chukua namba yake juu atadhania namkatia.
Marafiki zako wakaenda. Ah ah.
So wewe chukua namba yake.
Okay.
No, we
Tell me something. Venye hapo venye tusha meet na yeye, anakuja ananiambia, "Oh, how beautiful you are." Venye nilikuwa nimekupendeza. Mbona unakataa? Tuseme tu kweli.
Na like I said, wewe ni mrembo.
Hey,
It's not your fault ulizaliwa ukiwa mrembo.
si fault yangu.
Na haikuwa ati ya coincidence ati tulipatana hiyo siku.
Mm.
Hiyo ni kitu iko. But the goal was uje ushoot.
Mm. And the goal was nikuje ni shoot and then niongee nitoke.
Tema, tema.
Acha niteme. Ukakuja ukaniuliza aje, by the way, tunaweza kiss? Wadau, mtu aliniuliza hivyo. That is the question that he told me. He asked.
Niteme niseme nisiseme, niteme nisiteme.
He asked. Tema, tema ongee kutoke.
Damn.
Ah.
Women can lie. Women can lie.
No.
And specifically, mine can lie.
Mm. Ah.
Anyway, apart from all that, yeah, now tukameet and after commit, tukafanya shoots 1 2 3. And now unajuanga tu pole pole unakuja unaona mtu na hey, huyu anafit hapa, huyu anafit pale. Oh, but they ako hii, ah, nice. Ah, sikuwa nimenotice hii mara ya kwanza. Oh, nice. And then our interest inaanza ku develop. And then after interest, mnaongea 1 2 3, and then after that unajipata mko yo, hey, yeah, so interest zinaanza kudevelop one after the other. Then ndo unaanza kunotice tu vitu kidogo kidogo tu uko umenotice. The minor things by the zinakuanga very important. Na unakuja kujua, oh, ni mrembo, yes, but still anaweza fanya kitu fulani. Oh, ako talented. Oh, yeah.
Tuna vibe, you get? And now I think mimi, no, anaongea about my part. I'm talking about my part.
Nakusikiza. I know, I know, I know.
Yeah. And now ndo unakuja una realize, oh, kumbe unajua nasemanga unaweza kuwa na beauty but you don't have the brain. So unakuja una notice, oh yes, hana brain, but kumbe kuna kadogo. I'm just joking.
Oh my God.
So unakuja una notice, oh, kumbe ni beauty with brain, you get? Semi ukweli. Anyway. Yeah, so
Sisemi ukweli. Kai.
So unakuja una notice tu vitu kidogo kidogo and then feelings zinaanza kudevelop and then that's why unakuja una notice, oh, shapata mtu.
Yeah.
Shida ni unaweza kuwa umepata huyu mtu lakini amekupata. Wewe umempa.
Hey.
Ngoja.
Si nimeshika venye unasema. So alikuja, okay, at first for me, at that time nilikuwa kwa heartbreak. Hey!
Wewe umeelimishwa vibaya sana.
Nilikuwa nimegongwa. Hey, mi nilikuwa nisha surrender. Dating Kikuyu men, never again. Never, never. Nilikuwa natafuta Mjaluo.
Ama Kikuyu, so bye. So umesema never again.
Ah, si ukuje utulie. Story ni yangu ama ni yako?
Ni yangu. Ona.
Ni yangu.
Ni sawa, ni yako.
Sasa mi nilikuwa nimesema dating Kikuyu men, no. Nilikuwa natafuta Onyango, Omondi, Otieno. Aki, si ni ukweli, acha niongee ukweli nitoke.
Wewe ongea.
Sasa after that nikakaa, nilikuwa kwa heartbreak for almost 2 months. Nilikuwa najaribu kuheal, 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 kuheal.
Oi, za night zimeanza haja heal. Oh.
Sasa on the way someone came to my life. Akakuja and I met him. Yeah. Nikampata huyu hapa msumbufu wangu. Angalia kamera pia. Naona kana kwanga ka cute.
Unaona kwa nini nataka kujitoa kwa hiyo relationship? Ona vitu tunafanyiwa.
Tena ni kachubby.
We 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 we.
Si baby, ni ukweli. Uko na tuchubby Uko na tuchubby cheeks.
Toa mikono hapa. Toa mikono. Ah, nimeanza kunaona by the way. Unajua?
Uoni.
Mm.
Uoni venye unakaa.
Tulia kwanza niseme. Justin ndo alikuwa anakula chakula yangu.
Wewe.
So, sasa yes, sasa imeanza.
Oh. Sasa mbona Justin was just chilling. Then boom.
Ah, Justin was with the camera.
Just
Then boom. Anatafuna tu bigiji yake kwa upole.
Alafu acha hivyo. Hii video tunachukua sauti na hiyo, alafu utashinda ukisikia. Anyway, yeah, and guys, that is how we met. And then now we started working together. Yeah, now she's the person mwenye sasa niki every time I'm eating, yeye ndo anakuja kukula chakula yangu.
Yeah.
Yeah, huyu ndo anakuja kunipea headache ya tunapika nini? Babe, mimi nikule nini? Guys, I can advise you by the very important by the way. Wacha tukue serious. Msiingie kwa relationship tafadhali.
Bye.
Tafadhali msiingie. If I knew singekuwa hapa before.
Guy,
Ah, if I, wallahi, I'm regretting.
you are neglecting. Ana neglect.
I'm regretting.
Unang'oa mbele ya kamera.
Yeah.
Uski, uoni haya.
Yes, what? Yes, what? Hiyo part ni cut vibaya.
Uoni haya. Eh? Usikat, alikuwa na neglect.
Na cut.
Guys, alikuwa ana neglect.
Na ipo sitafanya hii kitu tena. But now, yeah, guys, mi na regret vibaya sana mimi haki. Save me tafadhali. Save me.
I regret.
Ah, ona, ona.
I regret.
Ona.
Mbona unakaa ni kama baby unakaanga vizuri. Hebu angalia.
Hey, guy, ona. Ona mwanaume vitu anafanyiwa. Sasa ningekuwa nimelimana na wanaume huko nje pool. Ona vitu nafanya saa hii. Mimi hata hii YouTube channel semi sasa kwa idea yangu nimemwaga maji. Unapenda kumwaga.
Pole. Guy, napenda kumwaga. Oh.
Ah, siku nini?
Oh. Oh.
Anyway.
Umefanya nikae vizuri. Angalia nikachabi na kakulishanga. My man, my man.
Usikuje nisave.
Anakaa poa.
This is not the life I signed for. But anyway, guys, with all that said and done, that is how I met your mother.
Yeah.
Kids, this is how I met your mother.
Kwa stage.
Kwa magari.
Kwa magari matatu.
Watu walikuwa na drive, si tulikuwa tunatembea.
Hey, mi nikaenda shughuli zangu, that is how we met.
Huyu ni student. Guys, usidate student.
Guy.
Bills zote ni zake.
Mimi sasa I'm a content creator. Hey.
Anyway, jokes aside, yeah, that is how we met. And Kwako, is it a smooth journey?
Yeah, it's a good journey.
For me, it's not. But the fact is, anyway, yeah, it's a very smooth journey, and wanaume tusemange love in public, so but unajua, si ndio? Unajua, si ndio?
Najua. Najua nini?
You know it. You know it.
I know what I feel it.
Deep down you feel it, no? Yeah. So yeah, hivyo ndo tutaanza kuita ruracio soon.
Yeah, mwanze kushonesha vitenge sasa.
Yeah.
Ati uongo.
Hmm?
Babe, umesema uongo.
Nakunywa maji.
Uongo. Amesema TV uongo.
Ah, nimefanya hivi juu kuna kitu iko hapa.
Oh, aya.
Hebu nitoe kitu hapa.
Hakuna kitu niko hapa. Babe, niko naona unasema ati anasema uongo. Mwanze kushonesha vitenge. Eh, na ruracio tutawaita. Babe, mbona unasema uongo?
Sijasema uongo. Sasa mtu kunywa maji ni uongo.
Mbona unatingisha kichwa? Achana na hii maji. Achana na hii maji. Hii maji iweke hapa kando.
Anyway, it's a wrap. Thank you so much for joining us. Thank you.
Si ruracio tutafanya?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Tutafanya ruracio, lazima tufanye.
Lazima tutafanya.
Mi ni Mhindi, babe.
Ah? Oh, sasa mi ndo natoa mahali kwenu.
Yeah.
Yeah, good. Bas.
So guess what? It's a wrap. Thank you so much for joining us. Keep on supporting us. Kumbuka ku like, share and subscribe. Yeah, tell a friend to tell a friend, and we can call it.
The Bonnie.